Hongera na habari za leo.
Safi safi kabisa.
Mmemaliza mkutano, niambie kwanza ni kitu gani hasa ambacho mmeweza kuzungumza na mwitikio wa wanachama kwa ujumla leo imekuwaje?
Kwanza nianze kujitambulisha kwa majina. Naitwa Ubaya Shabani Bwela ama Ubaya Ubwela kutoka Buma Bagamoyo. Ni mwenyekiti wa tawi la Simba Buma Bagamoyo. Kwa kweli mkutano ni mzuri sana, mkutano mzuri, wanachama wameitika vizuri, mkutano umekuwa na utulivu, mkutano umeendeshwa kwa haki. Ni mkutano bora niseme Afrika Mashariki na ya Kati.
Mengi ambayo mlikuwa mkitegemea mweze kujadiliwa ama kuyasikia kupitia mkutano huu mmeyapata, ama kuna jambo ambalo hamjalipata bado?
Na ndio maana nasema mkutano umekuwa tulivu kwa sababu ni mkutano wa haki. Pale mkutano umekwenda uhuru kama demokrasia, mkutano umeendeshwa vizuri kabisa, watu wameuliza maswali na hatukuwa na vurugu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu ameweka mkutano wa haki, watu wameuliza maswali, maswali yamejibiwa, imebadilishwa katiba kidogo vizuri, mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kitu gani hasa ambacho labda mnafikiri kwamba kwa leo kimekuwa tofauti sana na mkutano uliopita? Kwa sababu tunakumbuka mkutano uliopita mmetoka hapa, wengi walikuwa wanatamani kuongea, wengine walikuja na jazba sana, lakini leo tumeona utulivu mkubwa. Kilicholeta hasa utulivu leo ni nini?
Na unajua nikwambie, hata nyumba inaanza na msingi. Viongozi mnapokuwa watulivu, mnafanya mkutano kuwa mtulivu zaidi. Viongozi wamejipanga vizuri leo. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu japokuwa ndo wanalaumiwa sana, lakini leo ameonyesha mkutano wa kisiasa, mkutano mzuri kabisa. Ametulia, amejipanga vizuri na viongozi wake. Tumekuja wanachama kwenye mkutano. Kila siku wanachama sio watulivu sana, hasa wanachama wa Simba Sports Club. Ni wanachama watulivu, tunahitaji haki. Uzuri zaidi kwamba wamepewa uhuru wa kuuliza maswali watu na wameuliza maswali na wamejibiwa vizuri bila ya hasira yoyote. Ndio kitu tumefurahi sana kwenye mkutano wa leo.
Neno moja kwa Mo Dewji.
Mo Dewji mimi niseme ni kiongozi ambaye hana mfano, niseme ni kiongozi asiyokuwa na mfano, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mo Dewji ataifikisha Simba kwenye safari yake ya mafanikio, kwa sababu yeye mwenyewe anataka Simba ifike kwenye mafanikio, anajitoa kwa 100% bila kujali kuna changamoto gani. Kwa hiyo nasema Mo Dewji, baba Mo Dewji, nguvu moja, Mo Dewji ni ubaya ubwela.
Tumeona ameonyesha ramani mpya ya Mo Simba Arena. Unaipa max ngapi na umejisikiaje kusikia kwamba kuna ramani nyingine mpya ya Mo Simba Arena?
Mimi nasema hivi, Mo Dewji akitaka chochote afanye kwenye Afrika atafanya. Uwezo huo anao. Shida tu kwamba wanachama tutulie, tumuunge mkono, tumsapoti, bosi hana baya, atafanya. Mimi nimeiona ramani na Mo Dewji kila siku anachokihitaji yeye ni Simba kufika mbali. Na ili Simba ifike mbali iwe na brandi kubwa. Na ili brandi iwe imesimama ni lazima viongozi washikamane. Yeye anahitaji support yetu sisi watu ambao hatuna hela, tumsupport yeye mwenye hela afanye mambo makubwa. Naamini pale Mo Simba Arena kutakuwa kama Old Trafford.
Kikutakia kila la heri.
Asante sana.